Jeshi la polisi mkoani Tanga lamshikilia mkazi mmoja Bwembwela wilayani Muheza kwa tuhuma za kumjeruhi Elias Omari mwenye umri wa miaka 55 kwa panga hadi kupelekea kufariki dunia, akidaiwa kumwibia unga na dagaa. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda polisi mkoani Tanga Safia Jongo, wakati akizungumza na AyoTV, amesema kuwa chanzo cha ugomvi huo ni kugombania unga na dagaa waliopelekea wawili hao kupigana kwa kutumia mapanga na kusababisha kifo cha mmoja wao. Kamanda Jongo amesema kuwa tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Aprili 17 mwaka 2022 na kwamba mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 30 alijeruhiwa pia katika ugomvi huo na kwa sasa yupo hospitali ya Teule Muheza akiendelea na matibabu. Nikiripoti kutoka Tanga ni Frankie Godfrey wa millardayo.com na AyoTV.
Tarehe 17 majira ya saa 11 jioni maeneo ya Kwafungo wilaya ya Muheza hapa mkoani Tanga lilitokea tukio moja la kusikitisha la mauaji ambalo chanzo chake ilikuwa ni wizi wa unga na dagaa. Ni kwamba marehemu na mtuhumiwa wote ni vibarua katika shamba la mkonge, na siku hiyo ya tukio wote walikuwa shamba, lakini walivyorudi kazini, mtuhumiwa alikuja kugundua kwamba simu yake ya mkononi pamoja na unga na dagaa wake wameibiwa. Kwa hiyo mtuhumiwa wake wa kwanza akamtuhumu kibarua mwenzake ambao walikuwa wanaishi naye nyumba moja na wameishi katika chumba kimoja kwa takriban miaka miwili sasa. Kwa hiyo kutokana na sakata hilo wakaanza kupigana, huyu akimtuhumu kwamba ameiba na huyu akikataa kwamba hajaiba. Kwa hiyo wakakatana mapanga, ambapo imepelekea kifo cha Eliasa Omari wa miaka 55, ambaye ni Msambaa na ni kibarua katika hilo shamba kama nilivyoeleza, lakini pia majeruhi ya huyo mtuhumiwa ambaye ana miaka 30 na hali yake pia na yeye ni mbaya na amelazwa katika hospitali teule ya Muheza. Labda kutokana na tukio hili nitoe wito kwa jamii ya Watanzania, pale wanapoona watu wawili wanagombana, tusiwaachie wamalizane, tuangalie kama vile Van Damme na nini, kama tunaangalia sinema, ili kuepusha matukio kama haya. Ukiona watu wanagombana, watoto wanagombana, ni vizuri kuwaamulia, kwani kuwaacha kuendelea matukio yake tunapata madhara makubwa kama haya ambapo ni vifo na majeruhi.